Tumefika mahala taifa nataka kuingizwa katika utumwa, hamjui utumwa atakao kuwa nao. Kila kipande mnachoshindwa kuendesha mnaweka wawekezaji watuongoze. Kila kipande mnachoshindwa kumiliki mnaweka wawekezaji. Elimu mnayosoma nyinyi mnafanya kazi gani? Elimu mnayosoma nyinyi mnafanya kazi gani? Watoto wenu mnapeleka wakasome nje, wanasoma nje wanachukua nini? Tunapopeleka watoto wasome nje, mnapopeleka vijana wakasome nje, lengo la wakasome nje wakajifunze namna wale wa nje wazungu wanaoendesha mambo, ili wakitoka na ile elimu na ujuzi na ufahamu waliochukua nje, waje waliendeshe taifa lao kama wenzao walivyoendesha. Waarabu pale kwao kulikuwa jangwa, lilikuwa jangwa, walitumia akili, walitumia maarifa, walitumia uzalendo, wakapambana. Nchi yao leo kimekuwa kitovu cha starehe duniani, kimekuwa kitovu cha utalii duniani, kimekuwa kitovu cha biashara duniani. Leo hii mnaanza kuhangaika. Watu mnaosomesha, mnasomesha fanya kazi gani? Vijana mnaosomesha, mnasomesha fanya kazi gani? Mnasomesha kwa ajili ya kuja kuuza taifa, mnasomesha kwa ajili ya kubinafsisha mali, mnasomesha kwa ajili ya kuweka wawekezaji. Ujinga tumejaza katika vichwa, ujinga tumejazwa. Kama mnachosomea ni elimu, elimu yenu ilibidi izalishe maslahi katika taifa. Mnashindwa kuongoza mradi, mnaweka wawekezaji. Waovu watawalapo watu ugua. Niongee na viongozi mnaoongoza Tanzania, niongee na viongozi mnaoongoza taifa katika kwenda kwenye utumwa. Babu zetu walijaribu kupigana kututoa katika utumwa, wamejaribu kututoa katika utumwa tuliokuwa tunateswa, tuliokuwa tunatumikishwa, tuliokuwa watumwa, tulikuwa tunanyanyaswa. Babu zetu wamepigania uhuru wa taifa letu, tuwe huru Tanganyika. Wamepigania tuwe huru, wamepigania tuwe huru Tanganyika. Lakini leo nyie vibaraka wa wazungu, lakini leo nyie mnajiita viongozi, mnaita wabunge, mnajiita mawaziri, mnajiita marais, mnatuongoza taifa kutupeleka katika utumwa. Tunawapa onyo kwa maneno yatokayo katika kitabu cha Mungu kwamba viongozi watawalapo walio waovu watu wanaugua, lakini viongozi wenye haki wanaotawala watu furahi. Lakini nyie ambaye mnatuongoza sasa, nyie ambaye mnatuongoza sasa, taifa mnakolipeleka hatuelewi. Mama Samia, unakopeleka taifa hatukuelewi, hatukuelewi. Naongea kama mtu wa Mungu, naongea kama mtu wa Mungu. Mimi ni mlinzi. Biblia inasema nimekuweka kuwa mlinzi juu ya taifa langu, ukawape maonyo haya. Wenye haki watawalapo watu furahi, lakini watu waovu wanaotawala watu wanaugua. Unapoona wananchi wanalalamika, ina maana utawala wako hauko sawa. Rekebisha mambo yako, rekebisha utawala wako, rekebisha mwelekeo wako, rekebisha mwelekeo wako. Viongozi, wabunge, watu walioamini, mwende bungeni mkawatetee. Leo hii mnakuja kupitisha sheria za kishetani za kuwapeleka watu katika utumwa. Waliwapa kula ili mkawaongoze, mkawatetee, wabaki katika uhuru wao, wabaki katika rasilimali zao. Lakini mlipofika bungeni mmelewa madaraka, mmelewa madaraka bunge, mmelewa madaraka mawaziri. Nami nawapa onyo kama mtu wa Mungu, kama mtu wa Mungu nawapa onyo. Biblia inasema watu wenye haki wanaotawala watu wanafurahi, lakini mtu mwovu anapokuwa na sauti, mtu mwovu anapokuwa na mamlaka, mtu mwovu anabeba madaraka, watu wanaugua, watu wanalia. Taifa la Tanzania tunalia, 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 tunaogopa kuingia kwenye utumwa. Babu zetu walitupigania uhuru, babu zetu walitupigania uhuru, nchi yetu watukomboe katika utumwa wazungu. Lakini leo viongozi mnatuongoza mnataka kuturudisha katika utumwa, mnataka kuturudisha tena katika utumwa. Viongozi kuweka wawekezaji, ndio mnatupiga chenga, mnatumia lugha fulani kwamba hapana, ni mkataba kawaida. Hapana, nilikozaliwa mimi nyumbani kwetu ni Njombe, kipo kijiji fulani nimetokea, nilichozaliwa mimi, walipo wazazi wangu mpaka sasa, wilaya Makete, kata Mbalache, kijiji cha Kisasatu. Nilipotokea pale kuna milima fulani ambayo tunayo pale, kuna milima fulani ambayo tunayo pale. Wapo waburushi wako pale, waburushi nadhani ni kampuni sio la Blue, sio kampuni gani, wanalima ngano, wanalima ngano. Wale wawekezaji ni miaka mingi wamewekeza pale. Tulijaribu kupeleka maombi tulijaribu kupeleka maombi kwa bunge kwamba maeneo tunatamani siku ile kulima haya maeneo, vizazi vyetu vimeshazaliwa na kuongezeka, tumeshakuwa wengi, maeneo tunatamani hayo kulima. Nenda mpaka sasa hivi, nenda mpaka sasa hivi kijiji cha Kisasatu, wilaya Makete, kata Mbalache, tunao maeneo mengi, maekari mengi yako chini ya mburushi, yapo chini ya mzungu mmoja anatawala maeneo mpaka mashamba yetu wenyewe mengine yamefyekwa, yamekatwa. Tulikuja kulalamika, tumekuja kulalamika. Watu wanaotokea Kisasatu wanajua haya. Mkoa wa Njombe, wilaya Makete, wilaya Makete, kata Mbalache, watu wanaotokea Kisasatu wanajua haya. Tunaomba maeneo yetu kule milimani.
Maeneo yetu milimani kule wapo wawekezaji waliwekeza miaka mingi. Tumejaribu kuongea na mkuu wa wilaya imeshindikana, tumejaribu kuongea na bunge imeshindikana. Kila walipojaribu viongozi waende wakavunja ile mikataba, maeneo yarudi kwa wananchi waendelee kulima, wakaja kupewa dokumenti, mikataba iliyosainiwa ni miaka mingi, si miaka 900, si miaka mia ngapi. Mkataba uishi leo wala kesho. Nachoongea hiki, kubinafsisha nchi ni katika uwekezaji usiokuwa na mipaka. Naongea haya kijiji changu, huko uwekezaji, wapo wazungu nilikotokea Njombe, wamewekeza mahali fulani, tunateseka mpaka kesho. Naongea kwa uchungu, tunao milima kwetu, tunao milima kwetu, wazungu wanatawala pale, hatuna uhuru katika ile milima, hatuna uhuru katika ardhi yetu. Ndio maana naongea kwa uchungu. Hiyo bandari mnayotaka kuweka mtu atawale, nyinyi mmeshindwa kuiongoza, nyinyi mmeshindwa kuiongoza. Basi kama umeshindwa kuongoza rais, kama hiyo bandari umeshindwa kuiongoza, basi hata kiti chako weka mwekezaji. Bunge kama umeshindwa kuliongoza, weka wekezaji, weka wekezaji kwenye bunge. Haiwezekani mnafanya vitu vya kijinga, haiwezekani mnafanya vitu vya kijinga. Tunapelekwa kwenye utumwa, tuanze kunyenyekea Waarabu hapa bandarini, eti wao wataajiri vijana. Hatutaki watu waajiri vijana wetu. Huo ndio utumwa wenyewe, huo ndio utumwa wenyewe. Bandari yetu ni ya kwetu wenyewe. Kama hatuna akili tuiache, kama hatuna akili tuiache, tukae chini, tuendelee kusema sisi ni wajinga, hatujasoma, na tunachosoma ni matakataka, sio elimu. Kwa sababu elimu ya watu waliosoma ni uwezo wa kuendesha mambo kwa njia nyepesi kuliko ambao hawajasoma. Uwezo wa elimu, elimu ni ufahamu wa kutatua mambo katika jamii ambao hawajasoma wanashindwa kuwatatua. Tunaposomesha mtu aje atukomboe kijiji chetu, familia yetu, nchi yetu. Lengo la kusomesha watoto nje, lengo la kusomesha watoto wenu nje, mnasomesha ili waje wao wakombozi wa taifa lenu, sio wakasomewe nje, wakija huko wanatuletea ushoga. Ni mapepo, ni ushetani. Tunaongozwa na giza, tunaongozwa na giza. Tunasomesha watu muwe bungeni, unasomesha mtoto aende bungeni, akifika bungeni akasaini mikataba ambayo haelewi madhara yake. Ni ushetani, ni ujinga. Unakuwa waziri usaini mikataba usiyojua madhara yake, unasaini mikataba isiyokuwa na madhara yake. Tafuteni vijana waliosoma wa kwenu, mnayojua tunasomesha watu. Kazi ya elimu ni kuleta ujuzi, ni kuleta fahamu. Nyie elimu kazi yake ni kuleta fahamu wa kuendesha mambo, ni kuleta maarifa ya kuendesha mambo ambayo watu ambao hawajasoma wanashindwa. Tukubali tu tunachokisomea sio elimu, sio elimu.
Wanatuma kwa na kwa
Kilio changu, kilio changu, kilio changu, taifa mnatupeleka kwenye utumwa, taifa mnalipeleka kwenye utumwa.
kuonyesha kwamba
Kuweka uwekezaji ni ishara kwamba wote Tanzania hatuna wasomi, wote wanaojiita wasomi ni matakataka, ni mavi, ni matakataka kama matakataka mengine. Hatuna wasomi, na mnachoita mnasomesha, hamna chochote mnachosomesha. Kama wasomi wanakuja kusani mikataba ya kipepo kiasi hicho, watu wanalia mtaani, watu tunalia, wenye haki mnawafunga, wenye haki mnawatesa, wenye haki mnawaua kimya kimya, wenye haki mnawaua. Ni ushetani huo. Nchi inaongozwa na giza, tunaenda kwenye utumwa, tunaenda kwenye utumwa. Kama unawekeza bandari, wekeza hata cheo cha, wekeza hata kiti cha urais, kwa sababu rais umekushinda, rais umekushinda. Mawaziri wekezeni wa waziri, ubunge wekeza, wekeza na bunge, tutafute mwekezaji. Bunge nashindwa kujiendeleza lenyewe, weka mwekezaji. Hilo bunge weka wekezaji. Jeshi nashindwa kulinda nchi yetu, weka mwekezaji. Kila kitu kuwekwe mwekezaji. Ni ushetani, ni ujinga, ni ujinga, ni ujinga. Taifa tunajipeleka kwenye utumwa wenyewe, haujui madhara atakayotokea baadaye. Mnasema wataajiri vijana wetu. Si hatutaki kuajiriwa na wazungu, tuajiriwe si wenyewe, tuajiriwe si wenyewe na serikali yetu. Ila maana serikali haina uwezo wa kutuletea ajira, tuajiriwe na wazungu, tuajiriwe na Waarabu, mali zetu, kuajiriwa na mtu kwenye nyumba yako mwenyewe, huo ndio utumwa wenyewe. Nyumba yako mwenyewe anakuja mtu mwingine anakupangia, huo ndio utumwa mwenyewe, huo ndio utumwa wenyewe. Nyumba umejenga wewe, unakuja kupanga kwenye nyumba yako mwenyewe, unapanga chumba kwenye nyumba yako mwenyewe. Kuweka wawekezaji waanze kutulipa sisi vijana wa Kitanzania, tulipe na wawekezaji. Huo ndio utumwa wenyewe, huo ndio utumwa wenyewe, huo ndio utumwa wenyewe.
Tarehe
Kesho na kesho kutwa teknolojia ameongeza, teknolojia ameongeza, wanakuja kuajiri maroboti kwaja kusave hela, waje kusave uchumi, waje kusave pesa, wapunguze matumizi, wanaajiri maroboti.
mwaka 20
Mitambo yote inakuwa inaongozwa tu na maroboti. Mtu tu mahali anakaa mtu mmoja na operate, anakaa na kompyuta mahali anaoperate, vitu vinaoperatiwa kwa roboti, kila kitu kinaendeshwa tu na maroboti. Wewe unabaki tu umebunga bunga macho. Hiyo ni ishara kwamba tunapelekwa kwenye utumwa kwa utovu wa nidhamu viongozi wetu, kwa kukosa maarifa na kumkataa Mungu. Ndio maana tunaingia katika utumwa.
na tumwachi
Mimi nasema katika Mithali, wenye haki watawalapo watu wana furaha, lakini waovu wanapotawala watu wanalia. Ndio tunalia, hata sasa tunalia. Tanzania mbele yetu giza. Taifa la Tanzania, mtu yoyote mwenye akili timamu, mbele giza, haoni mwelekeo wote, haoni tumaini lolote, si kwa viongozi, si kwa bunge, si kwa waziri, sio kwa rais tulio naye. Hatuoni mwelekeo wote mbele huko, tunaona giza mbele, tunaona mauti mbele, tunaona utumwa mbele. Yoyote mwenye akili timamu, kwa mambo yanayoendelea, kwa viongozi wetu, kwa mambo yanayoendelea mbele, tunaona giza. Yoyote mwenye akili timamu mbele anaona giza juu ya taifa la Tanzania. Mbele anaona kilio na utumwa, mbele anaona kilio na utumwa. Mmeruhusu ushoga, mmeshindwa kukataa. Leo mkataba mmeiweka kwenye utumwa. Nataka niwaambie, ipo siku mtakuja kuwekeza hilo bunge, na mimi nasema wekezeni. Kama mmeshindwa kuongoza bandari wenyewe, wekezeni hata bunge, wekeza hata urais, mtafute mwekezaji, kwa sababu tumeshindwa kuongoza nchi, tumeshindwa kuongoza nchi. Kuweka wawekezaji kwenye bandari, maana yake mawaziri hamna akili, wabunge hamna akili, rais hauna akili, umeshindwa kuongoza. Huna watu katika taifa lako watakaoweza kusimamia na kuongoza. Maana yake wekeza cheo cha urais, wekeza waziri, wekeza bunge, wekeza vyote, umeshindwa kuongoza. Huna wasomi nchi yako wote mabungunu, huna wasomi, huna watu wenye akili, huna wazalendo. Hata jeshi umeona sio zalendo, hata jeshi umeona haliwezi kusimamia. Wekeza vyote, hamna chenye uwezo wa kuendesha, hakuna chenye uwezo wa kuendesha bandari. Nataka niwaambie, mwenye dhambi, mtu mwovu atawalapo, watu wanaugua, watu wanalia, taifa linalia. Waovu wanapotawala, taifa linalia. Ukishamkata Mungu, ukishamkata Mungu, ukishakataa wacha Mungu kwa washauri wako wakuu, taifa litalia, taifa linajuta, kwa sababu watu wenye haki mmehalalisha, sio wenye haki. Watu wasio haki na waovu, majizi, majambazi, mmewahalalisha na kuwaweka kwenye viti vikubwa na kuwaweka kwenye nafasi za juu. Watu wauaji na wenye ukatili mmeweka kwenye nafasi za juu. Mnaweka hivyo vyote, siku ikija itokee vita, mtajitetea wapi? Mnawekeza bandari, mikataba isiyoeleweka. Bandari unawekeza, itokee vita, itokee mgogoro, itokee mgogoro wa kisiasa kati ya Tanzania na Dubai, wakataka kuliwasha vita, wawekezaji ndio wako hapo, bandari ndio hizo zote ziko chini yao, watasafirisha silaha zote nzito nzito, hamna namna yote ya kufanya. Mikataba muda mrefu, mikataba ni muda mrefu, miaka mingi. Mimi naongea haya Njombe, tuna mikataba isiyofutika leo wala kesho. Ameingia mbunge huyu, tunamwambia jaribu kupambana hiyo issue, ameshindwa. Kila akienda kugusa mikataba imeweka miaka mingi, vizazi vingi, sio tu miaka mingi, vizazi vingi. Wazungu wana akili, wanawatawala kiakili, ndio maana ameshindwa hata kukataa ushoga, kwa sababu akili zenu zimekwisha kutawaliwa na wazungu, wamewatawala akili. Taifa la Tanzania sisi ni watumwa, mimi tuko huru, lakini ni watumwa akili. Ndio maana kipande kimoja kimoja, wekezaji, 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 hiyo yote miradi yote hakuna tulipoweza sisi wenyewe kuiendesha, hamna chochote. Wekeza na bunge, wekeza na urais, wekeza na jeshi, wekeza kila kitu, wekeza. Zimeshindwa kuongoza. Wasomi, kazi ya wasomi ni nini? Naongea kwa uchungu kwa sababu tunakoelekea, nyinyi mtakuja kukimbia taifa. Tukiingia kwenye utumwa, nyinyi mnakimbia utaifa, mtakimbia taifa. Nyinyi mna uwezo kwa sababu pesa mnazo. Meshaibia serikali, meshaibia nchi yetu, meshaibia nchi yetu, meshaibia nchi yetu, meshaiba nchi yetu, meshaibia nchi yetu. Viongozi meshaibia nchi yetu, mmechakaza Tanzania, mmeibia nchi yetu, mmejaza madeni. Kesho na kesho kutwa tutakuja kutawaliwa. Nyinyi mnakimbia, mnaenda nchi zingine. Ndio maana mmewekeza nchi zingine, mna magorofa kwenye nchi za nje, mna mabenki, mmewekeza pesa, mmeweka pesa kwenye nchi zingine, mnazurura kwenda kwenye nchi zingine, mmeweka majengo huko. Lolote kile kuja kutokea kwenye taifa letu, ili mkimbie, mkimbie nchi zingine, kwani hatujui? Mmechakaza Tanzania, mmeibia Tanzania, mmeifilisi Tanzania, mmenyang'anya kila kitu, mmeibia pesa, mmeibia kila kitu, mmeifilisi nchi.
Hawezi kuyakubali.
Ili mambo yatakapokuwa mabaya mnakimbia kwa sababu pesa mnazo. Mmeshaiba kila kitu, mmeshakachakaza kata kila kitu, mmeshawekeza kila kitu.
Wewe na kufungwa fungwa, kuzungushwa
Likitokea kutokea nyinyi mnakimbia. Tutakao kufa ni sisi ambao hata sasa tunapiga hizi kelele, zinaenda tu bure. Mkiona zimewaboa sana, mnatukamata, mnatuweka jela. Tuwekeni jela, tuweni vyovyote, tuweni kwa bunduki, tuweni kwa mapanga, tuweni kwa sumu, tuweni. Mmeshamuua mtoto wa Mbarikiwa, tuweni, tuweni. Na waje wamepewa ruhusa kuua, tuweni tu, tuweni. Usalama taifa simama sheria ya kwamba wakiua hawana popote pa kushtaki.
Wakiua, wakituua, hamna popote pa kutushtaki. Si hatuna popote pa kuwashtaki. Mamlaka zenu, jeshi zenu, mahakama zenu, mnaweza kufanya chochote. Hata kwa kilipu mnaweza kunifunga. Mahakama ya kwenu, kila kitu cha kwenu. Mmeshamua mtoto wa Mbarikiwa, eneo mnamzungusha bado mahakamani, bado mmemua mtoto wake, mmemweka na mahakamani. Vikesi vya kijinga kijinga, vikesi vya kipumbavu pumbavu. Mwenye haki anavyotawala watu wanafurahi, waovu wanavyotawala ndo kama hivi. Watu wenye haki tunateseka, tunalia na machozi yetu yanaenda na maji. Watu wenye haki tunateseka, tunalia na vifo bado viko juu yetu. Kwa nini? Kwa sababu usalama taifa. Meshapa sheria ya kwamba wakiua ionekane wameua kwa nia nzuri. Kipimo gani kinachojulisha kwamba hii ni nia nzuri? Watu wanapewa uhuru wa kuua, uhuru wa kumua yoyote wanayemtaka, uhuru wote wa kuua asishtakiwe. Wamekuwa miungu, wamekuwa miungu, wamekuwa miungu. Nataka niwaambie Tanzania, waovu wanavyotawala, kiongozi akiwa mwovu, watu wanajuta, watu wanalia, na tutalia kweli, na tunalia, tumeshalia kipande kikubwa, wengine tumeshalia, ndugu zetu wameshalia, mdogo wetu wokovu tumeshalia tayari, mpaka sasa bado tunalia, bado tunalia, wenye haki bado tunalia mahakamani usiku kucha tunalia. Kwa nini? Waovu wanaotawala, wenye haki watalia sana. Tunalia sana na kufa kupo juu yetu, tunalia sana, kufa kupo juu yetu.